لبيك ثار الله، نحن مبرة.
Leo katika Je Wajua tuzungumzie faida za mbegu za parachichi, lakini pia magonjwa yanayotibiwa na unga wa mbegu za parachichi. Parachichi ni tunda linalofahamika na kutumiwa hapa Tanzania kama tunda, kiungo, mboga, kwenye salad, kwenye urembo na kadhalika, kutokana na faida zake za kiafya. Limetumika kwa miaka mingi kama tunda na pia mboga kwa sababu ya wingi wa virutubisho vyake vinavyotumika kutibu maradhi ya shida ya mmeng'enyo wa chakula, urutubishaji wa nywele na ngozi na kuboresha afya. Mbegu yake inatumika katika tiba. Zamani walitumia kutengenezea wino wa kuandikia, lakini hii leo imegundulika kuwa na faida lukuki. Tuangalie faida ya mbegu za parachichi. Mbegu za parachichi ina vitamin K, folate, vitamin C, potassium, vitamin B5, vitamin B6, vitamin E. Virutubisho vingine ni magnesium, manganese, shaba, chuma, zinki, phosphorus, vitamin A, vitamin B1, vitamin B2 na vitamin B3. Asilimia ni kiwango cha kirutubisho kinachotakiwa kwa siku. 70% ya faida zote za parachichi zipo kwenye mbegu yake. Kwa hiyo, unapokula parachichi na kutupa mbegu yake, unakuwa umekula faida ya 30% na kutupa 70%. Ni hasara iliyoje! Mbegu ya parachichi inaupambana na mioto katika mwili na kutibu magonjwa yanayohusiana na mioto kama shida kwenye jointi za mifupa na arthritis. Inasaidia mfumo mmeng'enyo wa chakula na hivyo hutibu shida ya gesi tumboni, kuendesha kuvimbiwa na madonda ya tumbo. Inasaidia uzalishaji wa collagen na hivyo kukusaidia usizeeke mapema na ngozi yako kuonekana vizuri bila mikunjo, na hufanya kazi ya kulainisha na kung'arisha ngozi. Inaimarisha kinga ya mwili na kukuweka mbali na magonjwa. Itakusaidia kupoteza muda kushughulika na magonjwa yako au kutenga pesa ya kumuona daktari kwa ajili ya magonjwa madogo madogo. Mbegu za parachichi hutibu presha ya chini. Dalili za presha ya chini ni pamoja na kizunguzungu, maumivu ya kichwa, kupoteza fahamu, moyo kwenda kwa kasi. Inasababishwa na kuwa na msukumo mdogo wa damu kwenye mishipa ambao inawezekana inachangiwa na kuwa na magonjwa sugu, magonjwa ya figo, upungufu wa damu, kisukari na hata utapiamlo. Inasaidia katika maradhi ya moyo. Mgonjwa wa moyo anatakiwa kula maparachichi ikiwa ni pamoja na mbegu yake. Unga wa mbegu yake unaweza kuwekwa kwenye chai, juisi na hata maziwa. Hutukinga dhidi ya saratani. Mbegu za parachichi zinasaidia seli za saratani kujiua, yaani virutubisho vya mbegu ya parachichi ni maadui wakubwa wa saratani. Seli zikiona tu virutubisho hivyo vimekuja, basi zinaamua kujiua. Hutibu maumivu ya mifupa na misuli. Inasaidia kupunguza mafuta na kukusaidia kupunguza uzito haraka. Huondoa sumu mwilini. Tuangalie sasa maandalizi ya mbegu ya parachichi. Ondoa ganda la mbegu la nje kisha kwangua kupata unga. Anika sehemu isiyo na mwanga wa jua la moja kwa moja. Inaweza kuchukua hadi siku 6 kukauka kabisa. Ili kupata unga mzuri, unaweza ukautwanga baada ya kuweka, unakauka au kutumia mashine. Tunza kwenye chupa isiyoruhusu mwanga. Unaweza ukatumia kwa muda mrefu bila kuharibika. Tuangalie matumizi ya mbegu ya parachichi baada ya kuiandaa. Kwa ajili ya chai, huweka vijiko 2 vya mezani na kijiko kimoja cha asali kwenye kikombe. Kunywa kutwa mara 3. Hapo faida zote unakuwa umezipata. Unga wa mbegu za parachichi sio wa kuchemshia na maji. Huweka kwenye chai au kinywaji ambacho kinakuwa tayari kwenye kikombe. Kama hutumii kama dawa, unatakiwa kutumia kama chakula. Kawaida kila siku ongeza kwenye maziwa, chai, juisi au mboga kadri unavyotaka. Kwa ajili ya chai au vinywaji vingine, unaweza ukanogesha kwa ladha za viungo vingine kama iliki na mdalasini.
Kwa ajili ya urembo, changanya nyama ile inayoliwa ya parachichi pamoja na unga wa mbegu ya parachichi. Pakaa na sugua kwa dakika 5 hadi 7. Kisha osha kwa maji ya uvuguvugu. Hii husaidia kulainisha, kusafisha, kuondoa na kuzuia chunusi. Unga huu unaweza ukachanganywa na bidhaa nyingine ya dukani. Niliyekuletea darasa hili ni mimi Latifa Mohamed. Tukutane tena kipindi kijacho.